Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Kipofu kwako sio penzi limetaradadi.
Yes, what going my people, kama kawa kama kawi, so I hope mko poa kinoma noma. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha sana bana, usio? Leo ikiwa ni Julai 15 mwaka 2021, tarehe moja tulivu sana, lakini pia ni tarehe ambayo imekuja na drama nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu kumekuwa na headline nyingi sana na stori ambazo zinawahusu mastaa mbalimbali duniani. Tukianza na stori ambayo imesumbua sana, inamhusisha mtu mzima Vanny Boy Rayvanny akiwa na mtoto mzuri kabisa ambaye amezaliwa siku ya leo. Nimekuelezea hapo mwanzo, ni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021 bana, usio? Mtoto huyu anajulikana kwa jina la Paula Kajala. Huyu ni mtoto wa Kajala Masanja na producer ambaye anasimamia Bongo Records, mtu mzima P Funk Majani. Walibahatika miaka 19 nyuma iliyopita kufanikiwa kumpata mtoto huyu ambaye siku ya leo basi alikuwa ametimiza miaka yake ambayo ni 19 tangia aanze kuvuta hewa safi ambayo imeundwa na Mwenyezi Mungu hapa uso wa ardhi, nazungumzia duniani bana, usio? So mtoto huyu ambaye kulikuwa na headline nyingi ambazo zinahusisha kwamba alikuwa na mahusiano na mtu mzima Vanny Boy. Huyu ni CEO kutokea Next Level Music, pia ni msanii ambaye yuko signed under WCB Wasafi Label bana, usio? Leo ameweza kumfanyia surprise za kutosha sana, huku watu wengi tulikuwa tukitarajia kwamba Paula basi ndiyo utakuwa mwanzo wake kuweza kuonekana akiwa na mtu mzima Vanny Boy katika mahusiano wakiwa official. Ikumbuka kwamba Vanny Boy alikuwa na mahusiano na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Faima. Walibahatika kupata mtoto anayejulikana kwa jina la Jaden, lakini kwa sasa hivi hawako tena kwenye mahusiano yao. Mahusiano yao yanaonekana vile kuwa separated, na Vanny Boy ameweza kuendelea na maisha yake. Sasa hivi ana run na mtoto mzuri ambaye anafahamika kwa jina la Paula bana, usio? So kupitia ukurasa wake aliweza kuandika mtu mzima Vanny Boy, "Even these flowers are jealous of your beauty", akaweka alama ya maua kisha akaandika happy born, happy birthday, happy birthday born, au sio? Mtu mzima Vanny Boy akamtagi the real Paula Kajala, yani ikiwa ni akaunti yake ambayo anaitumia kule mjini YouTube. Lakini tukipita kwenye comment mbalimbali, tukianza na comment ya star kutokea hapa hapa nchini Tanzania, Gigy Money OG. Huyu ni mwanamuziki aliweza kucomment na kusema kwamba nyie naogopa, akaweka emoji ya kulia akaandika, sasa hapo ukicomment kwa furaha ya mahusiano ni kutafuta matatizo na dada yangu, ila picha zenu nzuri, mtu na mtoto wa msanii mwenzie, ila apangalo Mungu sisi hatuwezi lipangua bana. Mtu mzima Bahati Kenya aliandika mlete basi shemeji, nina zawadi yake. Aliweza kuandika hivyo, kisha akaandika Masai Mara safari on me bana, akapiga alama ya congratulation, makofi ya kutosha. Mtu mzima Biba fundi majumba Baba Levo aliweza kuandika alama fulani za moto na kusema yo, this couple is so beautiful bana, au sio? Wewe ni nani wa kupinga? Mastaa wamekubali wakasema kwamba couple hii ni couple moja ambayo itakuja kufanya maajabu makubwa sana. Katika kupita ukurasa wa baba yake na mtu mzima anajulikana kwa jina la mwanadada huyu Paula Kajala P Funk hakuweza kuposti kitu chochote, na taarifa za karibu zikisema kwamba mshua huyu ameweza kumind kinoma noma na kusema yo, Rayvanny umeweza kuingilia familia yangu, unaanza kuonyesha zile show off, unaanza kuvimba na mtoto wangu, sasa tutasagana meno kwa meno, yani nitakutafuta sehemu yote uliopo, alafu kisha tutaongea kiutu uzima. Kama unamtaka huyu mtoto basi ungekuja chini tukaongea bwana, moja mbili tatu, tukakubaliana tukakabidhiana akiwa kama mke wako bana, mke official. Wewe unasemaje kuhusiana na mahusiano? Je, Vanny Boy unaona yuko sawa, lakini mama yake mwenyewe na mrembo ambaye anajulikana kwa jina la Paula Kajala Namzungumzia Kajala Frida Masanja, yeye ameweza kufurahia na kusema yo welcome, mtu mzima Vanny Boy Mbeya City Boy katika ukurasa mpya wa mahusiano ambayo yatakwenda kuwa na baraka na mtoto wangu huyu mpendwa Paula bana, usio. Lakini watu wengi waliweza kujiuliza kwa nini Diamond hajaweza kuhusika katika birthday hii hapa, japokuwa ameshadondoka mjini, lakini yeye ameonekana akivimba na Rolls Royce yake akiwa na mzee mzima Focalist wa kila bata na akina Young Lunya. Hakutokea katika birthday hii hapa, limebakia kuwa ni swali tu ambalo lipo kichwani na watu wengi tumeshindwa kulijibu. Je, kuna ugomvi wote baina ya Vanny Boy na mtu mzima Diamond? Sisi hatujui, lakini wewe unahisi kitu gani? Unaweza ka drop comment yako na mimi nikipata information basi nitakuletea. Vipi, kapo hii imekuvutia kinoma noma au imeenda kuharibu mahusiano ya ndoa ukiwa kama kijana? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, umejifunza nini kutokana na mahusiano haya na watu kuweza kumwagiwa mapesa mengi sana katika birthday yake Vanny Boy? Inasadikika kwamba ametumia zaidi ya milioni 15 kuweza kuandaa sherehe hii hapa, na sherehe yenyewe imeweza kunoga kinoma noma. So drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Namba chafu mzee wangu kuisoma, hauhitaji kuwa na dustbin kwa sababu tulifuta alafu tukaandika bana, usio bonyeza subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Respect to you, ciao, I'm out next time, bye bye.